Ninazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni kukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Kuna mwingine anajiuliza kwamba wapi atazipata hizi, mwambie kwamba nyumbani ni Voice Kitaa TV, atafahamu kila ambacho kinaendelea tena kwa mwendelezo, yani kila ambacho kinakuwa kimetokea unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamishwa au kuweza kufahamu. Pale mitaa Twiga na Jangwani bwana, vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi. Wapo baadhi ya wachezaji walikuwa wakizungumzwa, wakisemwa kwamba viwango vyao kidogo kama vimeyumba hivi, na mambo ambayo mengi yalikuwa yakizungumzwa kuwahusu kuhusiana na matokeo ambayo pia timu hiyo yalikuwa wakiyapata. Bakari Nondo Mwamnyeto, licha ya kwamba makosa ambayo amekuwa akiyafanya ya mara kwa mara ndani ya uwanja, beki huyo wakati wa Yanga ni miongoni mwa wachezaji wa kuaminiwa sana na amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwa kuwa kila mechi ambayo ameicheza amekuwa akiyeyusha dakika zote 90, kwa maana ya kwamba akianza mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Ni miongoni mwa makosa ambayo aliweza kuweza kuyafanya Mwamnyeto yakasababishia timu yake kuweza kufungwa ni pamoja na pasi ambayo aliitoa kwenye mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa, ambayo ilisababishia bao wakati ubao ukisoma Yanga 2 Ruvu Shooting 1. Pia alirudia kosa hilo wakati ubao ukisoma Yanga 3-3 dhidi yao na Kagera Sugar katika uwanja wa Mkapa, na jambo ambalo limekuwa likigharimu timu hiyo kwa ujumla kwenye baadhi ya michezo ambayo makosa hayo yaliweza kuweza kufanyika. Sasa ikiwa ni ingizo hilo jipya kwa msimu huu akitokea katika Coastal Union, Metacha Mnata ameendelea kuweza kuaminiwa licha ya kwamba baadhi ya makosa madogo madogo ambayo amekuwa akiyafanya na kuipelekea timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi. Kocha Juma Mwambusi ameandaa program maalum ambazo sasa hivi zinawafanya kuweza kuimarisha wachezaji kurejea katika viwango vyao, lakini pia kuweza kuwaongezea motisha, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kimeanza kupotea katika kikosi hicho cha Yanga. Miongoni mwa mtu ambaye alikuwa akidondoshewa lawama nyingi sana ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kwa sasa taarifa zinaeleza kwamba mambo yako vizuri na Mwamnyeto yuko vizuri pia, yuko fiti, na makosa ambayo alikuwa akiyafanya tutarajie kwamba yatarekebishwa katika michezo ambayo tutaishuhudia Yanga ikicheza na Mwamnyeto akiwa yupo katika kikosi hicho cha Yanga. Na Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu wa timu hiyo, anasema pia hata baadhi ya nyota ambao wameshakwisha kuweza kurejea akiwemo Saido Ntibazonkiza, imeongeza ari zaidi katika kupambana katika mazoezi ya kikosi hicho ambacho kinaendelea na kambi yao kule Avich, na anasema kwamba kwa michezo ambayo imeweza kuweza kusalia, kurejea kwa mchezaji huyo na wachezaji wengine, kiungo huyo mshambuliaji, na kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisaidia timu hiyo kwenye michezo mbalimbali ambayo wataicheza. Naamini kabisa kwamba wataanzia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambao umezungumziwa kuhusiana na majeraha ambayo aliyapata. Maanake ni kwamba mchezo dhidi yao na Tanzania Prisons na walipocheza na Simba pia kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi, alivyopona akaenda na timu ya taifa na amerejea sasa kutokea Burundi, namzungumzia Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo pia imempa imani kubwa sana Mwambusi na kujiamini zaidi au kujiongezea matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu pamoja na kombe la FA. Na anasema Saido amerejea, hivyo anaongeza idadi ya wachezaji ambao wanaendelea kufanya mazoezi pamoja, na ni faraja kwetu kwa kuwa tunaamini kwamba amepona na amekuja kuendelea kufanya kazi. Na mchezo unaofuata kwa Yanga kwenye ligi kuu kama ambavyo nimeendelea kuweza kufahamisha, watacheza dhidi yao na KMC, itakuwa ni April 10, kwa maana tarehe 10 ya mwezi huu wa 4, Na mara baada ya hapo ratiba nyingine ama kwenye michezo mingine kama kawaida wataendelea, lakini huo ndio mchezo ambao wataucheza April 10. Na KMC wao wanasema kwamba wako vizuri kwa ajili ya kuweza kumenyana na Yanga, na wao pia wanaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo huo ambao wanatarajiwa kuweza kupigwa katika uwanja wa Mkapa. KMC ambao pia wamekuwa katika kiwango bora kwa msimu huu kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, wameshinda michezo 10 kati ya michezo 24, wakishuka dimbani na wakiwa katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na kocha wa KMC, kocha msaidizi Bwana Habibu Kondo anasema kwamba kikosi tayari kimeingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu na Yanga na mechi za kombe la shirikisho. Malengo yetu ni kufanya vizuri kwenye mechi zetu zote, anasema zilizosalia, ili tuweze kumaliza kwenye nafasi ya juu msimamo wa ligi. Ushindani kwenye ligi umeongezeka ukizingatia kila timu inapambana kuweza kumaliza kwenye nafasi nzuri, hivyo ni lazima tufanye maandalizi ya kutosha ili tuweze kufanya vizuri katika mechi yetu dhidi ya Simba. KMC inashika nafasi ya 5 kama ambavyo nimekufahamisha. Kwa hiyo mambo ni mazuri, maandalizi yako vizuri, na Yanga na wenyewe matumaini yao ni kwamba kurejea kwa watu kama Saido Ntibazonkiza, mtu kama Mukoko Tonombe, kuna kitu ambacho kina ongezeka au kuna kitu ambacho watakiongeza kwa upande wa timu kwenye mchezo. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona mambo mazuri zaidi. Hiyo ni taarifa kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na wachezaji ambao wamerejea, lakini pia maboresho ya viwango vya wachezaji kuweza kurejesha katika ari ile waliokuwepo kwa maana ya upambanaji na mambo mengine yote ya msingi. Big up sana kwa Linus Kiando, anasema kwamba wanaohujumu Yanga ni TFF. Haya ndivyo ambavyo ameandika, lakini pia big up sana kwa Deodatus Matwengula kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up pia kwa Ambakisie Yona anasema kwamba wajifunze wanapoondoka. Haya sana, big up sana kwako, lakini pia big up nyingine kwa Marco Bulili, mwanafamilia mwingine pia wa Voice Kitaa TV ni Patrick Dominic aka Papli Gwanda ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba. Wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kurejea kwa wachezaji wa Yanga na maandalizi ya michezo mbalimbali, una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Yaandike, nitayapitia na kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.